Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji mpendwa, popote pale ulipo ulimwenguni, ukiwa Oman, Dubai, Qatar, London, Marekani, Ufaransa, nikukaribishe tena na tena katika mfululizo wa kipindi chetu cha Tibil Qulub, kipindi ambacho tunazungumzia tiba sahihi, tiba za kisheria ama tiba za kisunna. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa tamaman. Bado tumekita kambi hapa hapa eneo la baharini kwenye mapango yao hawa na kadha wa kadha. Nimpe fursa Sheikh ya kusalimia. Karibu sana Sheikh.
Ya ahlan wa sahlan.
Wa ahlan wa marhaban bik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin.
Naam.
Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ummatal islam marra thani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, habari za tokea wiki iliyopita?
Namshukuru Allah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Bado tumeendelea kukita kambi hapa katika eneo la makazi yao hawa majinul mahabba, lakini leo tutazungumza kwa njia nyingine ya thubanul bahari. Naam Sheikh.
Huyu Thubanul Bahar ni katika majini wabaya sana.
Naam. Tayib.
Kama kuna majini wabaya ambao wako katika falme za baharini, huyu ni jini mbaya ambaye anatoka katika falme za bahari.
Tayib.
Thubanul Bahar, huyu ni jini anaitwa Harb, yani jini wa vita.
Harbun. Naam. Tayib.
Mnifahamu eh?
Naam.
Ukisikia meli kubwa zimepinduka, yeye.
Subhanallah.
Ukisikia madau yamepinduka, watu 200 wamefariki bila ya sababu yoyote ya msingi, ni yeye.
Allahu akbar.
Mnafahamu eh?
Naam.
Yeye kazi yake ni kupindua meli kubwa na kuwaua watu.
Naam.
Mnafahamu eh? Na hata samaki wakubwa wanapata tabu juu ya kiumbe huyo Thubanul Bahr.
Tayib.
Huyu tunamwita nyoka wa baharini ambaye anakuwa ana vichwa saba.
Subhanallah. Naam.
Umeona eh? Ni nyoka al-bahr.
Subhan.
Huyu ni jini ambaye ana vichwa saba na rangi yake ahmar, ni mwekundu.
Naam.
Unanifahamu eh?
Tayib.
Wekundu wake kama mfano wa jua lile ambalo linataka kuzama. Kama mfano wa sasa hivi ukiliona lile jua, umeona hata hapa location tumekaa kuna jua lile linataka kuzama, umeona staili yake.
Nazam. Naam. Naam.
Halafu ukiangalia mbele yetu kuna meli, nafikiri unaiona ile. Umeona meli kubwa ambayo ya makontena, ambayo inachukua makontena ile kubwa sana.
Naam, naam, naam kabisa tunaelewa.
Sasa utashangaa chuma kama lile ambalo limetengenezwa linapinduka, utafikiri kitakataka.
Subhan.
Yani sawa sawa na mdudu chungu tu yuko juu ya bahari.
Allahu akbar. Naam.
Sasa hapo yuko jini mkubwa sana, ana vichwa saba, anaitwa Thubani al-Bahr, jini nyoka wa baharini.
Tayib.
Huyu kazi yake kula nyama za watu na kuwaua watu.
Naam.
Yeye kazi yake ni uuaji, uuaji tu katika bahari, na falme zake anakaa katika bahari kama hizi.
Subhan.
Naam.
Tayib, asante sana. Tumeanza kumchambua sasa huyu Thubanul Bahari. Huyu utaratibu wake unakuwaje? Kwa sababu umetuambia yule anatoka katika bahari ya nne. Huyu anakuwa anatoka wapi katika bahari?
Huyu tawala ni falme za kila bahari.
Naam.
Yani jini huyu ametawala bahari yote.
Aiwa.
Umeelewa eh? Na hawa majini hawa ndio wale waliokufuru wakati wa Nabii Suleiman wakakimbilia mabaharini.
Naam, naam. Tayib.
Na ni jini ambaye haingiliani na watu.
Naam.
Umenifahamu eh?
Tayib.
Mara nyingi yeye akikutana na kiumbe mwingine, binadamu au ndege au nini, yeye hupata ghadhabu na ghadhabu zake zinapelekea kupindua.
Naam. Tayib.
Umenifahamu eh? Na mara nyingine huwa wanajigeuza kama sura ya mwanamke. Hawa majini thuban, nyoka, anakuwa na umbile la nyoka, lakini kichwa chake kama kichwa cha mwanamke, ambacho juu ya kichwa chake ana nywele ndefu sana.
Naam. Naam. Subhana. Naam.
Labda nywele hiyo kama itasimama hapa na mjini, umenelewa, au hapa na Pemba, manake ni nywele ndefu, na juu ya kila nywele yake kama mfano wa rasta zile, juu ya kila nywele yake kuna kichwa cha nyoka ambacho kinatoa ulimi wa nyoka, na macho ya yule nyoka ni mekundu, kwa sababu huyu ni ahmar min aljinni, mwekundu.
Naam. Tayib. Naam. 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 Naam.
Umenifahamu eh? Thubanul bahri ni majini katika majini wa baharini.
Tayib. Naam.
Wanatoka mabaharini huwa wanakuja kupumzika katika mapango kama haya.
Subhanallah, tunayoona.
Yani akitoka katika albahar anakaa kwenye mapango. Ndio maana kuna baadhi ya nyakati watu hawatakiwi kwenda kukaa katika vikao kama hivi na katika sehemu hizi, kwa sababu ni wakati ambao hawa viumbe wanakuwa wanakaa, na kama huna Qur'ani, huna kinga, basi na kwa mtihani unaweza ukapata mitihani.
Naam. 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 Naam.
Unafahamu? Ingawa ni sunna Kwenda baharini, kukoga baharini kwa mwaka japo mara moja, lakini inategemea bahari yenyewe unakwenda mahala gani.
Tayyib. Naam. Naam.
Lakini sehemu ya mapango kama hii iliyojitenga, tabu kufika ni hatari sana watu kwenda.
Tayyib. Naam.
Sasa watu wengi wanaopata athari hizi, tena maradhi yao yanakuwa ni mabaya, kifafa na tia.
Aiwa. Naam.
Umeelewa vizuri eh? Watu kufa ghafla katika familia.
Naam.
Jini huyu akishakutawala katika familia, basi familia hiyo kila mwaka lazima mtu akatike.
Tayyib.
Umeelewa eh? Au mara nyingi wavuvi wale wanaokwenda kufanya shughuli zao katika bahari, kila mwaka lazima boti ipinduke, watu wafe, watu waumie, inakuwa kama kafaratul bahari.
Kabisa.
Ile ni kafara maalumu ambaye jini anaitoa katika bahari, imwagike damu, watu waangamie. Ukitoka salama, basi una kitu Mwenyezi Mungu amekuletea tu nusura yake. Naam.
Inshallah nusura yake. Na ama kwa hakika Sheikh ulipokuwa unamuelezea Thuban, nilikuwa nasisimkwa na mwili na almanusura tu kwamba nikae pembeni, lakini umezungumza kitu kwamba ukiwa na Qur'an mambo yako vizuri. Ananasibiana baharini na juu. Sasa wakati gani zaidi umetuambia hapa kifafa na kuzama kwa meli, na je kuna nyingine labda dalili kuonekana huyu mtu ana thuban?
Kuna baadhi ya miezi yule jini anatoka na kuja zake juu, umenifahamu eh?
Naam. Tayib.
Na mara nyingi ni miezi mwisho wa mwaka, umenifahamu eh?
Naam, naam.
Na ndio maana ukichunguza mwisho wa mwaka mara nyingi maajali yanatokezea mengi sana, umeelewa vizuri eh?
Kabisa. Shekhe, kweli hilo. Kabisa kabisa.
Utasikia magari yamepinduka, utasikia boti zimezama, utasikia kadhaa. Yeye mara mbili tu kwa mwaka, mwisho wa mwaka na katikati ya mwaka, yani kwenye mwezi wa Juni Julai hapa katikati.
Subhanallah. Naam. Naam, naam.
Ndio maana bahari katika kipindi hicho amikun, inachafuka kweli kweli, umeelewa vizuri eh?
Kabisa.
Na bahari ikichafuka utaiona Juni Julai, wewe umo ndani ya chombo, lakini unatamani, utajuta, utasema sipandi tena labda boti.
Naam. Tayib.
Umeelewa vizuri eh?
Kabisa.
Usiombe hii bahari hii inatulia namna hii, lakini ikija kichafuka, thubanul bahari akija kichafua mahala pale, mara nyingi panakuwa hapana salama.
Kabisa.
Mkipata salama, labda katika boti kuna mcha Mungu au kuna mtu anafanya nyiradi au kuna mtu anamsabihi Mwenyezi Mungu kilillahi, basi mnapata ile salama, kwa sababu dhikri za Mwenyezi Mungu zinawakinga watu na majanga mazito mazito kama hayo.
Naam. Na majanga mazito mazito kama hayo, ama kwa hakika ana uchambuzi mpana huyu, lakini sasa nataka utupe hadia kuhusiana na huyu Thubanul Bahr.
Thubanul Bahar anamuogopa msomi wa Qur'an.
Naam.
Thubanul Bahar anamuogopa mtu mcha Mungu.
Tayib. Naam.
Thubanul Bahar anaogopa mtu ambaye nyiradi adhkar sabaha wal masaa kwake ni lazima.
Naam. Kabisa.
Umenifahamu? Lakini Thubanul Bahar haogopi wapenzi. Na ndio maana kuna siku kama unakumbuka katika nchi ya Uganda walitoka watu wakaingia katika boti wakafanya machafu katika ile boti, katika meli kubwa, na likazama lote na hakutoka mtu.
Tayib. Kabisa.
Umefahamu?
Subhanallah.
Thubanul Bahar akaona ala, kumbe mnafanya na mimi ninawachukua. Ingawa ni mitihani yake Mwenyezi Mungu, lakini kila pahali kumewekwa mahudami wake.
Naam.
Kuna mahudami wa kheri sasa na kuna majini waliokufuru wanakaa katika sehemu zile. Lakini katika bahari kuna majini wema na kuna majini wabaya. Wabaya ndio hao majini mahaba pamoja na hawa thuban, manyoka ahmar wekundu ambao wanakuweko baharini, wana vichwa vikubwa, wana nywele nyingi sana, na juu ya nywele zao kuna vichwa vya nyoka vidogo vidogo. Naam.
Shekhe, leo ni kuunge mkono kwanza. Leo kwa bahati nilikuwa natoka Dar es Salaam na kuja huku Zanzibar.
Naam. Naam.
Tulipofika maeneo ya Mkondoni tukaona kuna vitu vingi sana vimetapakaa. Kuna madoo, kuna tishu, kuna maboksi mbalimbali. Tukauliza nini? Tukaambiwa kwamba kuna jahazi imezama.
Limezama. Naam.
Sasa hapa unapoelezea ndio mimi nakumbukia kule Sayyid.
Na ukishakuzama, akiwa amekutarget katika kuzama, mimi huyu ndo chakula changu, nataka nimnyonye damu yangu, maiti wote utapatikana, yule hapatikani.
Naam. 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 Subhanallah.
Umenifahamu eh? Atakuja kupatikana labda kichwa chake Somalia au Maskati au Iran au wapi, mtu kafa hapa Zanzibar.
Allahu akbar. Subhanallah. Naam, naam.
Umenifahamu eh? Lakini maiti inaokotwa Iran tena baada ya tu ya siku moja.
Ya siku moja.
Unasema kafikaje kule?
Naam.
Upepo rihu hawa ahmar wanauwavuta wale watu na kuwachukua na kuwanyonya damu zao, kisha wakaenda kuwatupa katika mashariki za mbali.
Subhanallah.
Naam.
Inshallah. Nasaha zako.
Na saha zangu turudini kwenye Qur'ani, tujitibu kwa kitabu Allah na sunnatu Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate salama juu ya majini wabaya hawa majini wa baharini ambao tumewaelezea leo.
Sallallahu alaihi. Hawa majini wa baharini ambao tumewaelezea leo na wana uchambuzi mpana, lakini kutokana na wakati ni ukuta, inabidi tufikie hapa. Shukran, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kuweza kufikia tamati. Alkadhalika kama ada ilivyo crew yangu, kuanzia kwa ndugu yangu bwana DOP, Director of Photography Kahale, asante sana. Halikadhalika naye bwana Zaleji, asante sana, lakini huyu huitwa Hamza. Vile vile ndugu yangu bwana Mansur Al Rawahi, naye tupo naye, asante sana, na bila kumsahau Ukhti Siti, asante sana vile vile.
Usisahau, fasayakfikahumullah wa huwa as-samiun alim.
Shekhe wetu, naam. Naam, fikahumullah wa huwa samiul alim.
Fasayakfikahumullah wa huwa as-samiun alim. Fasayakfikahumullah wa huwa as-samiun alim.
Fikahumullah wa huwa samiul alim.
Hii isome sana ukiwa unasafiri popote, umeingia katika meli au ndege au pahala popote, usikumbane na hawa majinul bahari. Mbona umetizama nyuma, umesikia ishara yake? Inshallah tuko pamoja, usiogope huko na mimi tunafanya dua zetu hapa.
Naam kabisa sahihi. Kiboko. Asante sana, tunakushukuru sana Sheikh Salim Mardhia kwa kuwa pamoja nasi.
Jazakallah khair. Jazakallah khair.
Aliyekuongozea matangazo haya si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa tamama, lakini kwa kuwa nana.
Usitizame nyuma.
Asante sana, tukutane mara nyingine.
Basi salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Kidogo anatizama sana nyuma.
Wasiwasi kidogo.
Asiogope, inshallah tuko pamoja.
Asante sana, inshallah, inshallah.
Allah atatulinda. Hakikupati kitu illa ma kataba Allahu lak.
Asante, shukran, jazakallah khair.
Ahsante.
Ya hala.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.